Vuna Daily inakuletea mizawadi kama yote ndani ya kapu la mazawadi. Piga nyota 150 nyota 80 alama ya reli kuvuna Daily.
Ya kwangu ilikuwa Nissan Dualis 806 EBD. Lakini kwa atakayeiona sidhani kama itapatikana, kwa sababu mpaka sasa hivi tumezunguka kuitafuta haijaonekana, na ni siku ya ngapi, itakuwa labda imefunikwa au imesha kufa au sijui sehemu ilipo, lakini itakapoonekana kwa masalia atakayokuwepo basi.
Mvua zilizonyesha Aprili 10, 2024 zilileta athari mbalimbali ikiwemo kuharibu miundombinu, makazi ya watu, lakini pia kuharibu mali. Leo hii tunaye kijana ambaye anafahamika kwa jina la Ben Maliaki ambaye yeye kutokana na hizi mvua ambazo zimekuwa zikinyesha au mafuriko haya ambayo yalitokea, alipata athari kubwa ikiwemo duka lake ambalo anafanyia biashara kuharibika, lakini kingine ni kwamba alipata athari ya gari yake ambayo alinunua zaidi ya shilingi milioni 22 aina ya Nissan Duals kupotea baada ya kusombwa na mafuriko, na mpaka hivi sasa anapozungumza ni zaidi ya siku ya 5 gari hiyo haijapatikana. Ayo TV pamoja na millardayo.com imekutana naye leo, na hii ni baada ya kupewa mkono wa pole na Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. Joe Devi wa shilingi 500,000 kama pole, lakini yeye ni miongoni mwa watu wengine 25 ambao leo hii wamepewa mkono huo wa pole. Lakini kijana huyu tumeweza kuzungumza naye, ameweza kutuambia hasara kubwa ambayo aliipata mara baada ya mvua hii kubwa.
Nilikuwa niko nyumbani hapo, nimekaa ndani, najiandaa kwenda sokoni, ilikuwa ni siku ya soko ile. Baada ya muda kidogo natoka nje kurudi ndani kuangalia, maji yakaanza kuingia. Nilikuwa niko na familia yangu yote. Maji yakaingia ndani, yakajaa mpaka robo tatu ya nyumba kama unavyoona hivi. Mpaka kule nyuma yaliingia ndani vile. Kwa hiyo ikibidi nianze kuwabeba wote familia, kuipandisha juu darini kwenye paa mpaka tuliposubiri maji yalipokatika. Nilipokea simu ya kutoka ofisi ya nabii mkuu siku ya jana. Tulipokea kiasi cha shilingi 500,000 ametukabidhi kama mkono wa pole kwa sisi tulioathirika sana na mafuriko ya tarehe 10 yenyewe. Ni jambo la kumshukuru kwa sababu ni moyo wa kipekee kwenye kutoa, na aliamua kujitolea. Sisi ambao tumeathirika sana tunabidi tuseme asante kwa kitu ambacho ametupatia. Kwa kiasi hicho ni kikubwa katika roho ya utoaji. Haijalishi ni wingi wa kitu alichopewa, lakini ni moyo wa utoaji aliotoa yeye, ni moyo wake umeguswa kwa kiwango hicho. Tunasema asante kwa kiwango hicho ambacho ametupatia. Hapana, kwa mategemeo yao hatujategemea, kwa sababu kama serikali walifika wakaangalia athari iliyotokea, wakapiga picha, wakaondoka. Kwa hiyo hatujategemea kama kuna chochote inaweza kutokea kwenye mikono ya serikali, kwa sababu mpaka muda huu tunavyoongea hamna ambacho kilichoendelea zaidi ya kupiga picha na kuondoka. Baada ya maji kuingia, thamani, yani vitu vyote vya ndani viliingia maji, kwa hiyo vilipotea, tuseme kuanzia TV, redio na kila kitu viliondoka na maji. Ukija kwa upande mwingine, toka kwenye nyumba ndani, maanisha vitu ambavyo vilikuwa huko nje vyote viliondoka na maji. Kuja kwenye upande wa gari iliondoka moja, nyingine imebaki hiyo Escudo. Na upande wa duka spare ziliondoka na maji, lote duka kama lilivyovunjika zikaondoka na maji. Kwa hiyo hakuna, kulikuwa na duka la spare za pikipiki, kwa hiyo lote lilivunjika likaondoka.
Hebu tusimulie hiyo gari yako ni gari aina gani na tangu ilipopotea mpaka hivi sasa ina muda gani?
Gari iliyopotea ni Nissan Dualis namba E. Toka hiyo siku imeondoka mpaka sasa hivi sijui sehemu ilipo. Kwa hiyo sina uhakika kama itakuwa bado ipo imevunjika vunjika au la, sababu magari mengi yaliondoka, mengine yalivunjika, mengine wameokota kama scraper, mengine mpaka sasa hivi hajaonekana. Ya kwangu ilikuwa Nissan Dualis 806 EBD. Lakini kwa atakayeiona sidhani kama itapatikana, kwa sababu mpaka sasa hivi tumezunguka kuitafuta haijaonekana, na ni siku ya ngapi, itakuwa labda imefunikwa au imesha kufa au sijui sehemu ilipo, lakini itakapoonekana kwa masalia atakayokuwepo basi.
Kwa hiyo ilikuwa ni mpya kabisa. Ulinunua ilikuwa ina muda gani?
Ni mwaka huu mwanzoni.
Ndo gari yako ya ndoto yako ulinunua?
Hapana. Gari ya kutumia, sio ya ndoto. Ya ndoto sijafikia bado.
Na ulinunua kiasi gani cha fedha?
Ile ilikuwa ni 22 milioni.
Na ulipoinunua mpaka ilipopotea ilikuwa ina siku ngapi?
Toka mwezi wa kwanza.
Mpaka sasa hivi ni mwezi wa 4 huu sasa hivi unaenda.
Pole sana.
Asante.